Welcome back. On 29th of September, President Uhuru Kenyatta and his handshake brother Raila Odinga commissioned the Kibra Level 3 Hospital. Now, during the launch of the health facility, President Kenyatta held a baby girl in his arms in a photo that trended on the social media. Beldin Waliaula spoke to the mother of the famous baby on her encounter with the president. Take a look.
President Uhuru Kenyatta on Wednesday evening commissioned two hospitals in Kibra informal settlements as part of the ongoing national government program to expand access to healthcare to Nairobi City residents. The head of state launched Kibera Level 3 Hospital while accompanied by ODM leader Raila Odinga and Nairobi Metropolitan Services Director General Mohamed Badi. During his visit to the clinic, one Eunice Liavuli, 29 years, a mother of two, was lucky to have met the president.
Nilikuwa nimepeleka mtoto hosi. Saa venye nilifika hapo nikaambiwa Uhuru anakuja leo. Sasa nikae hapo nimuone. Sasa tulikuwa tumekaa hapo ndani na daktari. Daktari akiniongelesha kidogo kidogo, tukasikia Uhuru ndio huyo amekuja. Akaanza kuingia kwa hizo rooms na akanifikia mahali nilikuwa kwa room na mtoto. Akakuja akasimama mbele yangu.
She was in utter shock and happy at the same time to meet the head of state. She was even more delighted when the president held her 2-month daughter in his arms.
Venye alisimama mbele yangu, nilikuwa nimeshtuka. Nilikuwa nimeshtuka kabisa. Sasa akasalimiana hapo, akaniambia nimpatie mtoto. Ndio nikampatia mtoto akabeba. Uhuru huwa namuona kwa TV, sijai muona hivi kwa macho. Siku hiyo nilimuona kwa macho, nikashtuka, amesimama mbele yangu. Nikashtuka kabisa, hakuniambia kitu, aliniambia tu hebu nibebe mtoto, nikampatia mtoto akabeba. Nilikuwa nimefurahi sana kukutana na president, mara yangu ya kwanza kuona president hivi kwa macho.
She wishes she could have had the chance to talk to President Uhuru.
Yeye alikuwa mbele yangu na Raila kando yangu hivi, na mimi nimekaa hapo kwa kiti.
The mother of two, who only relies on manual jobs like washing clothes, has a request to the president.
Ningepata chance ya kukutana na Uhuru, ningemwambia alishika mtoto wangu na pia mimi anishike mkono, anifungulie hata biashara, niendeleze maisha yangu.
She also wishes President Uhuru will remember the youths of Kibra with more opportunities.
Kitu ningeambia Uhuru angalie maslahi ya vijana. Vijana hawana kazi hapa nje. Hawana kazi kabisa.
The hospitals developed by Nairobi Metropolitan Services will help to decongest Mbagathi Hospital and Kenyatta National Hospital. Beldin Waliaula, KTN News.
Lack of readily available market for